Annahu la budda min aljam'i, hapana budi hapa mwenye kuamini akusanye baina duai wa rajai alijaba, baina ya kuomba na kutarajia kujibiwa. Lazima uweke hivyo, usisukume tu, nasema tu kwa Mungu kasema, mtume kanambia, lakini nasema tu. Hapana, tarajia kwamba itakuwa hivyo. Hujafika pala pake tu panapotakiwa. Pengine Mwenyezi Mungu anakujibu wewe umedharau tu. Anajibu Mwenyezi Mungu katika aina kama nne hivi. Mwenyezi Mungu anaweza kujibu hapo hapo, huku unaomba ukajibu pale pale. Nabii Zakaria, fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrabi, walimlingania malaika kumjibu anayoomba. Hakika yeye kuwa kasimama anaomba dua, qaimun yusalli fil mihrabi. Basi anaambiwa anna Allaha yubashiruka kadha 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 kadha, akitokacho ni kwamba sasa iko tayari. Mwenyezi Mungu anaanza kumjibu mtu hivyo. Na Mwenyezi Mungu anapoona mja wake unamuomba jambo ambalo halina maslahi na wewe, ni kukubadilishia badili yake akakupa baadaye. Kwa sasa hivi alikufai. Mtoto mdogo umri wako ni kwamba ukipewa utaharibika imani yako binafsi, ya akida yako itapotea binafsi. Hapa kama utapewa ukiombacho ni kwamba utakuwa jeuri kama hakuna. Wameomba watu kwa Mtume wakamwambia, ud'u llaha li an yughniyani, ya Rasulullah, niombe kwa Mwenyezi Mungu mimi anitajirishe, hali yangu mbaya, maisha hayendi. Sivyo tulivyo jamani, hivi ndivyo tulivyo hivi. Huenda mtu akaona ya kwamba anahitajia dua, aombewe dua mtu, mambo yamekaa vibaya. Huenda Mwenyezi Mungu akaona kwamba akikupa ukitakacho mambo yataharibika. Na kama zama za Mtume, Mtume wa Mungu anajulishwa pale pale kwamba huyu atakacho tajiri huyu ni kwamba atafilisika huyu, imani yake itaharibika, ile sifa aliyokuwa nayo, takbira ya kuhirimia haimkosi nyuma yako, ni kwamba sasa itakuwa basi ndo kumfukuza katika sala, dua yake ikijibiwa. Mtume wa Mungu kwa kujua mambo hayo anamwambia mumtakaji wa dua hiyo, anamwambia khairun qalilun, kitu kidogo ulicho nacho ambacho tuaddi shukrahu, wewe unatekeleza shukrani yake kwa kidogo ulicho nacho, ndo Mwenyezi Mungu anataka hivyo hicho. Khairun ni bora hicho, min kathirin, kuliko kingi ukipewa, la tuaddi shukrahu, huwezi kutekeleza kulipa shukrani yake. Hataki.